Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Mbele yako ni kaka yetu hapa ambaye atajitambulisha ni nani, anaishi wapi, shughuli zake ni nini na mambo kadha wa kadha ambayo tutapiga naye leo story. Jambo lako ni moja tu la msingi, ni kuacha comment juu ya kile atakachokuwa amekizungumza. Unaruhusiwa kuzungumza lolote, maoni yako yaache pale chini kwenye upande wa comment, isipokuwa tu matusi hayaruhusiwi. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale ulipo. Bwana kaka, mambo vipi?
Safi kaka, mambo vipi mzee?
Fresh, kwema?
Kwema rafiki yangu.
Hongera, naona ofisini bwana, ofisi imependeza kidogo. Hongera sana.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Okay, kwa majina bro unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alhaji Mswaki.
Nani?
Alhaji Mswaki.
Alhaji Mswaki. Mswaki. Umenikumbusha jina la moja ya maproducer wakubwa sana waliowahi kufanya kazi bora sana nchini Tanzania, alikuwa anaitwa Mswaki. Vipi, kuna undugu?
Maybe hata tukapata ndugu bana ni ukoo. Mswaki ni jina ukoo, la ukoo. Mimi naitwa Alhaji Ramadhani Mswaki.
Okay, Haji Ramadhan Mswaki.
Ya, Mswaki la ukoo.
Blaza, hapa tuko wapi? Wewe ni mwenyeji wa wapi na imekuwaje uko hapa?
Hapa tupo Tanga, wilaya ya Korogwe, mtaa wa Mwembeni. Na hapa ni ofisi yangu hii, kidogo tunabangaiza bangaiza kwenye hii ofisi hapa na nyoa nyoa kama unavyoiona ilivyokuwa, ndio tuko hapa mzee. Tunatafuta riziki hapa.
Hongera sana. Kumekuwa na wimbi la vijana wakilia mazingira lakini pia wengine wanalalamika na kulia wakiwa wamekaa tu nyumbani hawajishughulishi. Brother, umeniambia unafuatilia mziki pia mbali na kuwa hapa. Vipi, asili yako ni hapa hapa Korogwe Tanga?
Asili yangu ni hapa hapa Korogwe Tanga, ndio nyumbani. Ndio nyumbani hapa.
Kwa nini uliamua kupenda mziki na si burudani zingine? Kuna wengine wanapenda ngoma, wengine mpira, wengine pombe na stuff kama hizo. Kwa nini ulichagua mziki?
Nimechagua muziki kwa sababu unajua hata sometimes ukikaa una stress, ukisikiza ngoma unayoipenda inakutoa katika hiyo stress, unaingia katika mood, unasikiliza ngoma mfano ya kama Diamond. Ndio mtu ambaye waga namfuatilia sana. Kuna wengi na wengi, lakini Diamond waga namfuatilia sana. Akitoa ngoma hii lazima nijue. Nafuatilia.
Kwa Diamond Platnumz wewe ndo msanii wako pendwa zaidi?
Of course naweza nikasema ndio pendwa. Japo wapo wengi lakini pendwa, yani kuna ile kipaumbele. Si unajua wapo wengi lakini kuna kipaumbele. Yani namfuatilia in short, hata interview zake nini namfuatilia sana.
Kwa nini ulichagua Diamond na si wasanii wengine?
Diamond ni
Au kitu gani unakipenda zaidi kwa Diamond Platnumz?
Diamond unajua ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu. Mifano ipo. Mfano vijana kama wengi waliotoka katika nani lebo yake ya wale. Kuna huyu Harmonize na huyu aliotoka juzi Rayvanny. Na hata ukimfuatilia Harmonize nani Diamond katika interview zake anavyotoka kwenda kupiga show, huwaga anashawishi watu. Yani wawe yani kujitoa kwake, yani anapenda sana kutoa watu. Umeona, yani mimi naona ni mtu ambaye yuko clear, ni kwamba anapenda kusaidia watu in short, ya anapenda, yani anapenda mtu ambaye anajitoa na anampenda kusikiliza. Na hivyo anazo zile sifa. Mimi sijamuona, wengi wanadisi lakini sijaona, lakini mimi namuona ni mtu, kwangu mimi ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu, ndio maana hata mimi nikavutiwa na kile kitu chake. Yani hajikwezi, ni mtu ambaye yuko up lakini hajikwezagi siku zote. Yeah.
Nikirudi hapo hapo ulivyosema ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu. Kumekuwa na dhana juu ya hawa ambao wanaondoka, wengi wakimlaumu kwamba huwa anawanyonya, hawapi haki zao za msingi na ndio maana wanaamua kuondoka. Wewe unalizungumziaje kama moja ya mashabiki wa Diamond Platnumz, baada ya kusikia taarifa kama hizi unajisikiaje?
Unajua hivi vitu vipo. Hata mimi leo mfano kama ningeajiliwa hapa, kama nimechoka riziki ya hapa imechokana, lazima nitamtolea bosi sababu, unajua eh? Kila mmoja anavutia upande wake, hakuna atakaye msifu kama nimetoka bana jamaa kanifanyia hivi na hivi na hivi na hivi, hapana. Na vile kunyonywa ni mkataba, unajua eh? Hata yule aliyoingia pale aliandika mkataba, na hisi sio kwamba alikurupuka tu. Ni mkataba akausoma, akauelewa. Na hisi kifungu cha mkataba ndio kinambana, ndio naona kwamba inambana, lakini sio kwamba anabanwa, ni kulingana na mkataba wake ulivyokuwa. Ulivyozungumza na yeye aliusoma akauelewa na akaamua kufanya kazi. Basi mtu ambaye ameridhika kufanya kazi, sioni kwamba kuna mabano, sijui, lakini mimi naona kwamba hata sheria zipo. In short, kama angekuwa anabanwa angefunguka kabla ya mtu. Sasa ameendelea na miaka na miaka na miaka na miaka, kweli leo useme umebanwa, baada ya kutoka useme umebanwa.
Kwa ni kama tukimtaja Harmonize ni miongoni mwa vijana ambao tuseme hawana shukrani, hawana fadhila.
Siwezi kusema hawana shukrani wala hawana fadhila. Sijajua yeye alichotendewa bana kikubwa zaidi kusudi. Maana HARMONIZE mimi huaga sifuatilii sana, unajua eh? Simfuatilii, yani sifuatilii sana. Unataka mfano, nikupe mfano mzuri. H Baba. H Baba baada ya alikuwa na HARMONIZE. Akaja akachomoka. Akawa anamsema sana vibaya Diamond. Lakini baada ya kurudi kwa HARMONIZE akasema hivi, uwezo ukasema kitu ambacho hukijui. Umeelewa eh? Unaweza ukasema kitu ambacho kufanyaje? Hukijui. Ukajazwa kitu, hata mimi nikajazwa kitu nikakuchukia wewe, unajua eh? Bado sijakujua kiundani zaidi.
Na kitu ambacho ni kosa kabisa.
Kitu ambacho ni kosa, lakini angalia alivyorudi huku, yeye mwenyewe anatamka kwamba nilikuwa mimi naongea vitu ambavyo sivifanyaje. Unaweza kumchukia mtu pasipo na sababu. Umeona? Kwa hiyo mimi sasa hivi siwezi nikasema HARMONIZE kwamba hana shukrani au nini, kwa sababu simfuatiliagi. Kiukweli sifuatilii, hapana. Siwezi kuzungumza.
Na unadhani kitu gani ambacho wasanii wetu mara nyingi huwa wanakikosa mpaka inafikia hatua mambo kama haya yanajitokeza? Labda ukipewa nafasi ya kuzungumza na hawa ambao wanalalamika baada ya kutoka kwenye hizi recording label, una kipi cha kuambia? Unahisi wanafeli wapi?
Hebu samahani, rudi.
Kama mdau wa muziki na ambaye unafuatilia muziki vizuri, malalamishi mengi ni hawa ambao wanatoka kwenye recording label. Kwa mfano HARMONIZE katoka WCB, Rayvanny katoka WCB, au Country Wizzy ametoka Konde Gang, wale Kili na Chidi wameondoka Kings Music, lakini kumekuwa na malalamishi kwamba hawatendewi haki, wanaona wanachelewesha kufikia malengo yao. Unahisi ni kipi ambacho walifeli kabla ya kuingia kwenye hiyo mikataba?
Unajua unapotaka kufanya kazi na mtu usiangalie tu shida zako kwamba nina shida. Baadaye ndio hivi inavyokuja effect. Soma mkataba uelewe. Elewa kwamba hapa leo na kesho kutwa. Yaani elewa tu kwamba hapa nabanwa au sibanwi. Lakini leo na kesho kutwa eti unaondoka unabanwa. Mimi naona ile ni lengo tu la kufeli. Ni kufeli ndio maana mtu anasema hivyo. Ni future tu kwamba mtu amefeli. Kufeli kwa mtu iko inachangia kuwa hivyo. Unajua hata mimi leo hii leo hivi ni mfano naondoka hapa, mfano kama kuna bosi, maana mimi sina bosi hapa. Mfano naondoka hapa nilivyoingia, maana kuna mikataba, mfano kama hivyo nitatafuta kijana sasa hivi hapa nitamuingiza, lakini nitamwambia kuna hivi na hivi na hivi, utachangia mfano umeme, utanunua sijui nini na nini na nini. Hata leo kesho kutwa tukashindana tu Kiswahili kidogo, utasikia jamaa alikuwa ananibana.
Nilikuwa napiga sana mimi kazi, hela anachukua yeye.
Lakini mbona mwanzo hujaliona, umekuja kuliona leo? Mimi nahisi tu ni kutokuwa na nani kidogo. Mwanzo unaweza kutamka maneno akawa makali kidogo. Hivyo.
Yes. Na ulituambia pia umeanza kumpenda sana Barnaba sasa, na ni kwa nini umevutiwa naye kwa katika kipindi hiki?
Barnaba unajua ni mkongwe wa muziki. Barnaba ni mkongwe na hata anapotoa nyimbo zinahiti, lakini yeye alikuwa hana nani kubwa sana. Ni mkongwe, ni mtaalamu anajua. Anatoa ngoma na zinafika, lakini alikuwa haziti sana, lakini alipoingia juzi kuna ngoma alitoa ile inaitwa sijui Hadisi ile short.
Yupo na Diamond Platnumz kwenye albamu yake.
Ile ngoma imefuatiliwa sana mno. Sana sana sana. Pia mimi ni mshabiki wao. Na ile ngoma na mimi nishawachangia, maana nisha download ngoma ninayo. Umeona? Ehe, hivyo Diamond nani, Barnaba ni mzuri, anajua kuimba, umeona, anaelewa. Hivyo pale kapata support kama nilivyo kapushiwa.
Safi sana. Mimi napenda mwanangu umenyooka, yani mtu ambaye uko straight, huyumbishwi na ushabiki wala huyumbishwi na mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiendelea mtaani. Hiyo nikupongeze sana. Mwisho kabisa mimi nakupa nafasi, zungumza na vijana wa Kitanzania na walioko nje ya Kitanzania. Kumekuwa na wimbi la ugumu wa maisha na stuff kama hizo. Wewe tayari una ofisi yako na huenda kuna vijana wengine ambao umewashika mkono hapa. Una kipi cha kuambia?
Mimi cha msingi ni kuambia tu hivi, tusikae na kulalamika tu mtaani kwamba hali ni ngumu. Ni kweli ni ngumu, lakini natakiwa na sisi tusubutu kutoka katika ile hali. Kutoka hata hapa mimi nikapata mtu tunasaidiana, ni moja wapo ya kupata riziki, unajua eh. Leo na kesho kutwa amekuja bosi mwingine amekukuta hapa, ni fursa. Unaenda, lakini tukikaa tu mtaani kivijiweni na kupiga story kwamba hali ni ngumu, itazidi kuwa ngumu. In short ni kujishughulisha. Yaani tukiwa tujishughulishe sana. Tusichague kazi ambayo ni ya halali. Tupate riziki. Yaani nahisi wanaolalamika sana. Kweli tupo tunaolalamika, hata mimi nikwambia nalalamika, lakini wanaolalamika sana ni wale watu ambao wamezoea sasa. Naweza kusema yani mteremko, umeona eh? Watu ambao wamezoea mteremko, lakini kaka kama hujazoea mteremko, wewe ni mtu wa kujituma. Utalalamika leo kesho utatoka. Utalalamika leo kesho utatoka hivyo. Tusichague kazi in short. Tusiangalie kwamba mimi nataka kazi, nataka kazi, nataka kazi, nataka kazi.